Karibuni kuliibuka mtafaruku kidogo mara baada ya nyie kutoa taarifa kuhusiana na Prince Dube kutakiwa na timu mbili tofauti, Al Hilal ya Sudan lakini pia Simba Sports. Baadhi ya wadau wa soka wakahoji why Azam FC waeke hii wazi, pengine ni siri. Kwenu nyie mnalizungumziaje kwa sababu nyie ndio wahusika?
Sisi kwetu sio siri. Kwa hiyo kama wao kwao siri, ibaki kwao siri. Sisi kwetu sio siri. Kwa sababu biashara ya mpira ni ya hadharani, ya sio siri. Kwa nini tufanye siri sasa? Kuna haja gani ya kufanya siri? Au watu walisema kwa nini? Yaani wao waliona kwa nini iwe siri?
Walikuwa wanadhani kwamba pengine haikuwa sahihi nyie kupublish na kuvitaja vile vilabu ambavyo vimemtaka Dube.
Kwa nini sio sahihi? Yaani nataka watoe sababu ya msingi. Kwa nini sio sahihi? Moja, kuna kanuni inavunjwa. Mbili, kuna udhalilishaji. Tatu, kuna vitu havikufikiwa ili kutimiza. Yaani nini sababu yao ya msingi ilikuwa nini? Ndio nakuuliza.
Hawakuwa wamezimention sana sababu. Wengine wakisema kwamba je, huenda pengine fulani akishindwa kusajili na fulani akaenda huku itakuwaje kwa wadau wa soka na mashabiki wengi wakizungumzia sana mihemko yani.
Sasa sina tuhusu nini? Kama mihemko sina tuhusu nini sasa? Kwa sababu watu wasijadili matatizo ya wengine kwetu. Yaani wasitake sisi tuwe kazi kusolve matatizo ya watu wengine. Sisi tuna solve tatizo letu sisi na mchezaji wetu. Yaani mtu mwingine nani ambaye anahemko?
Kwa nyie kushindwa pengine kumsajili.
Anahemkwa nini? Inatuhusu nini sisi? Hata sisi kuna wachezaji tumeshindwa kuwasajili. Yaani sisi hapa tungependa kuwa wachezaji fulani lakini tumeshindwa kuwasajili. Ndio maisha ya mpira yako hivyo. Ukishindwa wengine wanachukua. Si ndio mpira wako hivyo? Kwa sababu kuna shida gani hapa?
Kwa bado milango iko wazi lakini kwa Dube.
Nadhani taarifa ndio nisema hivyo, milango iko wazi. Ya, hamna taarifa nyingine kutoka baada ya hapo.
Watu wakisema friji la Babu Zaka aligandishi.
Ah, sio mimi. Yaani mimi sio mimi, ni klabu ndio toa taarifa, sio mimi.
Idara.
Ah, sasa idara si kama mdomo tu. Mdomo ukisema sio kwamba mdomo ndio umetunga yale maneno. Kuna sehemu yametoka, yani kuna amri toka sehemu fulani. Sijui kama unafahamu mwili unaofanya kazi. Ya, kwa hiyo huwezi kulaumu mdomo umesema. Ukisema mdomo ndo akasema mtu. Ndo mtu huyo, kwa sababu hauwezi kusemea kupitia mguu. Utasemea kupitia mdomoni. Kwa hiyo iko hivyo tu. Kwa hiyo idara yetu sisi imesema tu, lakini taarifa ni ya klabu.
Hebu waweke sawa watu. Taarifa ya awali ni kwamba mlipokea barua ya mchezaji kuomba kuvunja mkataba, lakini baadaye mkatangaza kwamba mmepokea ofa kutoka kwenye timu ambazo mmezimention pale. Nini kipo? Yaani mchezaji ameomba kuondoka na ninyi mmepokea ofa. Kwa nini imekuwa hivi?
Unaweza kauliza hilo swali kwa faida ya watazamaji wako, kwa sababu halijaingia kwenye mic.
Sawa. Mwanzoni taarifa ilitolewa na klabu kwamba Prince Dube ameomba kuvunja mkataba na Azam FC, lakini sasa hivi mmepokea ofa za timu mbili tofauti. Pengine waweke sawa kati ya mchezaji kuomba kuvunja mkataba, lakini pia ofa ambazo zimekuja mezani mpaka hivi sasa.
Kwa sababu mchezaji inawezekana lengo la kuvunja mkataba ilikuwa kuna timu
Anataka kwenda.
Ni hivi, waandishi wetu wa habari mnabidi mtusaidie sana kuwa mnaelewa taarifa na mnazichakata ili mashabiki wa mpira isiwe kazi ngumu kwao kuelewa. Taarifa ya kwanza ilisema Azam FC imepokea barua ya maombi ya kuvunja mkataba kutoka kwa Prince Dube na imemkubalia. So yeye yuko mpira uko kwake kuvunja mkataba. Taarifa hiyo ikasema lakini Azam FC inakaribisha kwa timu ambazo zinahitaji huduma yake. Ndio taarifa ilisema hivyo. So kuna vitu viwili. Kuna Azam FC kukaribisha nani kuvunja mkataba na kukaribisha wengine. So wale waliokaribishwa wamekuja. Kwa hapo kuna cha tofauti. Wale waliokaribishwa wamekuja, wameleta maombi na tumeyapokea na tumewasema fulani na fulani kaomba. So sisi tumekaa na maombi.
Hivi vigezo walioleta maombi?
Ya, tumepokea vigezo, kukizi au kutokidhi ni baada ya tathmini, kwa sababu taarifa ilisema Azam FC imepokea na inafanya tathmini. So kujua vigezo viko vimefikiwa au hajafikiwa ni baada ya tathmini. Ya, kwa kama mchezaji anataka kuvunja mkataba yeye avunje, iko wazi, kashakubaliwa, ni swala yeye kuvunja tu. Lakini haizuii sisi kupokea ofa. Lakini sisi tukipokea ofa haimaanishi kwamba mchezaji kauzwa, kwa sababu mwisho wa siku lazima kama tutapokea ofa na kuikubali, kwa sababu kupokea ofa ni jambo moja, kuikubali ofa ni jambo la pili. Tukishaikubali ofa sisi tutairuhusu hiyo klabu ikaongea na mchezaji. Bado kuna kipengele cha mchezaji kukubali na yeye Yani si mimi nashangaa si kwa nini waandishi mnaandika mpira gani ambao hamjui taratibu zake zilivyo.
kwenda hiyo timu ambayo
Kwa sababu hii panic imekuwepo mpaka kwa waandishi. Kama mchezaji hataki, jamani.
Kumbe mnapokea ofa na kisha
Ndio taratibu wa mpira huko. Unapokea ofa ya klabu, ukishapokea ile ofa unamfuata mchezaji na kumueleza, bwana, tumepokea ofa kutoka sehemu fulani, unasemaje?
Au unairuhusu klabu iende kazungumze na mchezaji mwenyewe, bwana, sisi kwetu sisi sawa. Sasa ongeeni na yeye, yule ndo binti anataka kuolewa, ongeeni naye sasa. Ndo iko hivyo.
Mchumba amemkubali.
Ehe, umeelewa sasa. Wewe Tanga hiyo ndo utaelewa sana. Maana nyinyi wa Tanga nyinyi tabia zenu ndo hizo. Kwa hiyo
So pamoja na yote Dube ana machaguo kwenye hizo timu ambazo zinaendelea kuleta ofa. Dube mwenyewe atakuja kuwa na machaguo wapi anataka kwenda.
hiyo sasa utamuuliza yeye. Hiyo utamuuliza yeye.
Mpaka hivi sasa bado hajasema chochote.
Kashasema si anataka kuvunja mkataba. Ndio alichosema hicho.
Ni ofa mmeshamwambia kwamba fulani na fulani amekuja
Hadi tutathmini. Yaani si mpaka tuzifanyie tathmini zile ofa, alafu zikisha kama zimekizi vigezo vyetu tutazipokea.
kwenye mpunga
Sio mpunga tu, vitu vingi tu. Vitu vingi tu, ofa sio hivyo tu. Kuna hela moja, lakini sio hela peke yake kwenye mahusiano ya wachezaji. Kuna vitu vingi. Kwa mfano, sisi mchezaji tunawauzieni kwa hela hii tunaotaka. Lakini vipi nyinyi mkimuuza tena? Tunaweza kuweka kipengele na sisi mkimuuza na sisi tupate. Kwa hiyo sio tu swala tu la kupata hela, lakini kuna vitu vingi kwenye mikataba na kufungulia tu uweze kujua vizuri. Nyinyi tazama, nyinyi waandishi ya mfungue hivi vitu mna
Kumbe kuna watu wanamnyemelea nyemelea Dube.
kila timu ingependa kuwa na Dube. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri na ni kijana wetu mwema tu, sisi tumekaa naye vizuri sana na wala hajai kuwa na matatizo na timu yetu. Nani?
Alikuwa anawafunga funga kwenye timu moja ambayo mmeitaja pale.
Timu sasa ndio mpira. Huo si ndio mpira, kwani utakataa? Lionel Messi amecheza Barcelona miaka mingi, hakuna timu kaifunga kama Real Madrid. Ndio mpira tu. Yani sasa huwezi kusema kwamba eti kama vile alikuwa anatumwa kama ana visa na nyinyi. Ndio mpira tu. Nyinyi wenyewe mmekaa vibaya mnafungwa tu kawaida, si mbona timu ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna shida.
Kuna wengine wanaruhusiwa kuja. Milango ipo wazi.
Bwana sasa wewe tutakesha na hilo.
Babu Zaka zungumza na mashabiki.
Mashabiki wa Azam FC, kadi, tununue kadi. Kadi ina faida kuu mbili. Moja, hizi kadi ndo zinafanya klabu ikutambue. Klabu itambue na mashabiki wangapi. Ni jambo la msingi sana. Jambo la pili, klabu inapata pesa. Klabu ikipata pesa ndo zile pesa zinakuja kutupa furaha baadaye. Tunanunua wachezaji wazuri, tunajenga uwanja mzuri, tuna mabasi mazuri, wachezaji wetu wanafurahi. Kwa hiyo hauwezi kufanya vitu vyote hivyo kama haupati pesa, na pesa zinatoka kwa mashabiki. So tununue kadi tuweze kuisaidia klabu yetu. Lakini jambo lingine, hiyo kadi ina faida kwa shabiki mwenyewe pia. Kadi ni wallet. Hii kadi ni pochi. Ni sehemu ya wewe kuhifadhi fedha zako na kuzitumia zikiwa hapo. Badala ya kutembea na fedha mfukoni katika dunia ya sasa ambao unaweza ukapigwa ngeta na watu wakachukua hela wafuka baki na hasira na masikitiko makubwa. Tembea na pesa zikiwa kwenye kadi. Halafu unakwenda kuchanja tu unataka kununua. Yaani haununui kitu kwa pesa taslim, unanunua kitu kwa kutumia kadi yako, lakini unanunua kwa bei rahisi zaidi kuliko ungenunua kwa pesa taslim. Unafahamu faida. Kwa hiyo shabiki wa Azam FC, hii kadi inakuja kwako, ichukue, ijivunie, ifaidishe klabu yako, lakini faidika na wewe mwenyewe.